E Mungu inuka, maadui zangu wasambae. Mpendwa katika Bwana, maisha yalivyo, tuna maadui wa aina nyingi. Wakati mwingine tunasema badala ya maadui zangu wasambae, unasema vunja minyororo yangu. Mungu inuka, vunja minyororo yangu, kwa sababu kuna Wakristo wamefungwa na mnyororo. Naomba niende kwenye sehemu ya kwanza. Mnyororo wa kwanza ni dhambi. Kuna mtu hata ufanyeje ataongea uongo tu, lazima atafute namna ya kuongea uongo. Katika maneno yake 20 lazima achapie. Amefungwa na mnyororo, na mwenyewe anajijua kwamba hapa nimechapia, hapa naongeza chumvi, na moyo wako unapata hukumu, tayari mnyororo. Kwa mnyororo wa kwanza ni wa kwenye masuala mazima ya dhambi, lakini mnyororo wa pili unakuwa umelala usiku usingizi, alafu unaota ndoto za kutenda dhambi. Mwingine anaota ndoto za uzinzi, anaota yuko na mwanamke, yuko na mwanaume, na wanakuwa na mahusiano katika ndoto. Anaamka asubuhi anajilaumu, anajuta kwa nini amefanya vile, lakini akirudi tena baada ya siku 5 6 yuko vile vile. Ndoto inamletea kifungo. Kwa anakuwa katika vifungo bila kujielewa. Yuko huru ndio nje, akiamka asubuhi yuko mzima, lakini akilala usingizi, usingizi unamletea ndoto, na ile ndoto inamfunga kwenye vifungo. Na mwingine anafungwa na ndoto za hofu. Unaota ndoto kila siku za mauti waliokufa zamani. Unaota ndoto kila siku za mauti za watu waliokuwa wamekufa miaka mingi iliyopita. Maana yake unafungwa na roho ya hofu. Kuna roho ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kuweza kumaliza shughuli zake. Lakini la tatu, minyororo mingine ni umaskini. Mtu amelima shamba, amefanya biashara, amepata shilingi 300,000. Alafu baada ya siku mbili anaugua, au ndugu fulani anaugua, au msiba unatokea mkubwa, 300,000 zote zinatoweka. Na mwingine anapata 300,000, alafu anakuja kuibiwa na vibaka wakati yuko nyumbani kwake. Mwingine anapata hela, alafu ghafla anashangaa, maana shetani anaiba pia moja kwa moja. Anashangaa zimepungua. Napenda kukwambia kuna roho inaitwa umaskini. Ni roho ambayo inakamata mtu na inamfanya awe mtumwa katika mambo mengi. Lakini kuna mtu ana roho ya kukopa. Kwa maisha yake yote ni kukopa. Ni roho ambayo imemkamata na ana madeni mpaka unamwonea huruma, kwa sababu amekamatwa na nguvu ya kukopa. Lakini kuna watu wamefungwa na vifungo vya aibu. Hawezi kuwa na utulivu maisha yake. Aibu imemkamata katika kila sehemu ya maisha yake na hajui afanye nini. Anajisikia kama vile ni mtu wa hovyo sana. Anajisikia kukata tamaa. Anaona mbingu kama vile zimefungwa kwa ajili yake. Lakini kuna mtu amefungwa na vifungo vya uchungu, hasa kwenye mambo ya ndoa. Huyu mwanaume, huyu mwanamke alinifanyia jambo baya, hataki kuviondoa. Kwa vinamfanya awe ni mtumwa wa vifungo na hawezi kutoka kwa namna ile. Lakini la mwisho kwa asubuhi ya leo ni watu kufungwa na tabia za kifamilia. Tabia za kifamilia. Nilikwambia siku moja kuna familia ambazo ugonjwa wa moyo ni sehemu ya maisha yao. Babu alikuwa na ugonjwa wa moyo, mama na ugonjwa wa moyo, au baba na mtoto naye anajisikia ugonjwa wa moyo unakuja. Kuna watu wana ugonjwa wa miguu, kwa wote, kwa familia nzima imepigwa vifungo, hakuna anaweza kutoka. Na kuna familia zimekamatwa na roho ya kuhitaji kila saa. Toka baba, babu wote ni wahitaji tu, ni watu ambao hawawezi kuwa huru kutokana na uhitaji. Kwa hiyo inaitwa vifungo vya kifamilia. Kwa vinabidi vivunjwe. Na kazi ya Yesu ni kuondoa watu katika utumwa wa vifungo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu, naye akatembea huku na kule akiponya wote walionewa na Ibilisi. Asubuhi ya leo nina habari njema kwako. Yesu wa Nazareti yuko katikati yetu. Anasubiri umuite akuweke huru. Anasubiri umuite akufanyie mambo makubwa, kwa sababu yeye ni mwema na uaminifu wake ni mkuu. Naomba tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye unaweza kuvunja vifungo vya maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni mponyaji mkuu, wewe ndiye daktari kiongozi. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, umbali wowote wa maisha yangu ambao adui ameuiba, Ninaurejesha kwa moto katika jina la Yesu. E Bwana, naomba uinuke na ukanisaidie, ukaipange damu ya Yesu, na ukaipange damu ya Yesu kupigana vita kwa ajili yangu. Kila lililoinuka, roho za kifamilia, vifungo vyovyote, vifungo vya ndoto, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Aina yote ya ndoto za mahusiano ambao nimeota au nimewahi kuota, leo kwa jina la Yesu ninavunja mzizi wa ndoto, ninauvunja mzizi wa ndoto, ninauvunja mzizi wa ndoto katika jina la Yesu. E Bwana, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukaingie ndani yangu na ukavuruge na kuharibu kila aina ya roho yoyote ya uchafu, ya uharibifu ndani ya mwili wangu. Out, out kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimepandwa ndani yangu na ukipanda wewe, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, pando lolote ambalo ukupanda wewe katika eneo lolote la mwili wangu, ninaamuru pando hilo ng'oka na usirudi tena. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mamlaka ambayo imetumwa kwangu kwa ajili ya mateso, leo kwa jina la Yesu ninaikemea hiyo mamlaka, ninaisimamisha hiyo mamlaka, ninaifuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya maajenda, makubaliano ya mapepo, ya majini katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kwa ajili ya kupandikiza uharibifu katika eneo lolote la mwili wangu, leo kwa jina la Yesu naamuru programu hiyo futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba chochote ambacho nimekula, ambacho nimetafuna na kinaniletea namna ya kunifunga katika mwili wangu, katika roho yangu, leo kwa jina la Yesu naamuru hicho nilichokula na kinaniletea mateso na kitapika kwa moto katika jina la Yesu, na kitapika kwa moto katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, safisha mwili wangu, safisha roho yangu, safisha nafsi yangu. Damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, safisha mwili wangu, safisha nafsi yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Endelea kumwomba Mungu, omba kwa ajili yako, najijua nini kimetokea. Rabo sekoria na rabo she. Out in the name of Jesus. Out, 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 out in the name of Jesus. Out, out, out in the name of Jesus. It's not your place. It's not your place. It's not your place. You are a liar. I command you, catch fire. Die this morning in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Call upon the healing of God. Call upon the healing of God. Call upon the healing of God. I call upon the supernatural healing of God. In the name of Jesus. I call upon the supernatural healing of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Keroposhe korianda rabase. Riba zendo robosha korianda raba. Rimose korianda rabashe. Ida borianda rabosha korianda rabase. In the name of Jesus. Holy Spirit, thank you. Hallelujah. Sante Bwana. Kwa jina la Yesu. Amen. Tuna tukaombe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Pia ombea kanisa, ombea washirika, wafunguliwe vifungo vyote. Inua kanisa, inua taifa la Tanzania. Baba, tunaliinua taifa la Tanzania mikononi mwako.
E Bwana, kumbuka amani ya Tanzania. Tunaomba rehema kwa ajili ya amani ya taifa hili, ukapate kurejesha amani Bwana. Roho yoyote nataka kumwaga damu na kuifuta amani ya nchi hii tunaikemea, tunaamuru ishindwe katika jina la Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu ukasimame, ukatupe neema ya amani ya taifa hili. E Bwana, rejesha amani ya taifa hili. E Bwana, rejesha amani ya taifa hili. E Bwana, rejesha amani ya taifa hili katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba neema Bwana, tunaomba kwa ajili Baba ya hata Bwana kanisa, tunaombea washirika wote kokote waliko, tunaomba moto wa kusimama, moto wa maombi, moto wa kusonga mbele, moto wa kutimiliza makusudi yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya kanisa lako. E Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunakushukuru, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Tunakushukuru, wewe ni mfalme, utabaki kuwa mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen. Tusome pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakia siku njema, ukawe na amani ya Bwana katika jina la Yesu.